Nasalimika kwa mara nyingine mtazamaji wa Radio TV Ngoma Kivu, karibu kupokea habari Swahili. Tunakutangazia moja kwa moja toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tuanze na habari za afya. Jimboni Kivu Kusini kumeripotiwa visa 43 vya ugonjwa wa kipindupindu, kati yao watu 3 wamepoteza maisha. Hakikisho ni kwamba mnamo tarafa la Kabare, mnamo kijiji cha Luhihi ndipo visa hivyo vingi vinakuwa vikiripotiwa, kama alivyojulisha Cosmos Bishisha, waziri jimboni wa afya, huku akijulisha kwamba tayari jimbo la Kivu ya Kusini kupitia serikali wamekwisha kutuma ujumbe wa watu ili kuhakikisha wanakuwa wakisaidia wahanga, huku wakitafuta mbinu za kutumia ili watu waweze kutumia maji safi, sababu husemekana kwamba maji machafu ndiyo chanzo asilimia cha magonjwa hayo ya kipindupindu. Anajulisha kwamba ni sekta tatu zinakuwa zikishikwa zaidi, ikiwa sekta ya Minova, sekta ya Katana pamoja na Lemera. Cosmos Bishisha katika maneno haya.
Bon, zone de sante ya Katana kwenye Luhihi ambapo watu wanachimba minere wamekwisha kuwa na watu 43 ambao wamekumbwa na hiyo ugonjwa na watu 3 walipotea, ndio watu zone ilitueleza, ila nakiwaza kulikuwa wengine watu ambao walifariki kwenye community. Na zone de sante ya Lemera ambayo kwa leo imekwisha, mwayo posho imepita, imekwisha kutueleza watu 66 ambao walikumbwa na ugonjwa huu, na huku huko kulikuwa vifo ya watu 11 juu ya hiyo kolera. Inabidi kusema kama kwa leo tuko natumika tuone namna gani tunaweza kumaliza hiyo ugonjwa kwenye zone za kwetu, na makazi ambazo tunafanya zinaendeka namna mbili. Ya kwanza ni kuangalia namna gani tunaweza kumaliza mbio mbio hiyo ugonjwa, na mkumaliza hiyo ugonjwa mbio mbio, ndio maana tumekwisha kutuma vyombo vyote vya kutunza hiyo ugonjwa kwa hizi mazone ambazo zimekumbwa na hizi magonjwa, na tumekwisha kuwatumia wengine watu ambao walitoka hapa Bukavu kusudi waende wakasaidie zone kwa kumaliza hiyo ugonjwa. Na spesialite kidogo kwenye zone de sante ya Katana Luhihi, inabidi kusema kama kwa sasa mwa hiyo zone tuko na gabula vitu vya kusafisha maji kusudi watu wakunywe maji mazuri.
Na tubaki tu jimboni Kivu ya Kusini ambapo wikendi iliyopita visa viwili vya COVID-19 vimeripotiwa, mmoja akiwa wa Mungu, mwingine ni mkaaji wa Muhumba. Hakikisho pia limetolewa naye waziri wa afya Cosmos Bishisha. Mwenzetu Bi Rosine Migabo atakuwa akiangazia swala hilo.
Kulingana na masemi yake waziri husika na mambo ya afya, visa hivi mbili vyatokea ndani ya zone de sante ya Kadutu pia Ibanda. Ameendelea kujulisha ya kuwa hali ya afya humu jimboni Kivu ya Kusini yabaki ikihusisha watu wote. Anaalika pia wakaaji kuweza kuheshimu mitindo ya kiafya ili kuweza kupiganisha kutapanya kwa magonjwa ya korona.
Hakika kwa leo COVID-19 kwenye jimbo letu ni mambo ambayo kwa sasa inatupreokipe sisi wote. Inabidi kusema kama tangu weekend iliyopita tulipata tena wandugu wawili ambao walikumbwa na hiyo ugonjwa, na ndio kwa leo umetuleta kuvisa ya 307 ambao wamekwisha kumbwa na ugonjwa tangu mwanzo ya ugonjwa ya tarehe 29 ya mwezi wa 3 ndio tulipata kaza mbele mbele. Donc tangia hiyo wakati mpaka kwa leo tumekwisha kumbwa watu 307 wamekwisha kumbwa na ugonjwa huo, ila inabidi kusema kama watu 254 wamekwisha kupona na ugonjwa huo, na kama gisi mnajua tulipoteza wandugu 46 ambao walituacha juu ya hiyo ugonjwa.
Tuwajulishe ya kuwa tangu mwanzo wa magonjwa ya korona humu nchini Kongo ya Kidemokrasia na humu jimboni Kivu ya Kusini kwa upekee, ni visa 307 ndivyo vimesha hakikishwa kuwa na magonjwa haya, 254 ndizo zimepona, pia kumekuwa 46 ambao wamefariki na magonjwa haya ya korona.
Amewasili jimboni Kivu ya Kusini mjini Bukavu mwanasenete ambaye ni Bahati Lukwebo, ambaye ni mkurugenzi wa chama cha kisiasa AFDCA, huku akiahidi kuchukua nafasi ya kuongea na baadhi ya vikundi vya watu katika lengo la kuboresha maendeleo ya jimbo la Kivu ya Kusini. Modeste Bahati Lukwebo ameeleza alipowasili mjini Bukavu. Justin Mwamba, ikoje habari hii?
Kunako bandari Ihusi, Modeste Bahati Lukwebo amepokelewa na umati kadhaa wa watu, kati yao wanamemba wa AFDC pamoja na wanabunge wa AFDC na wa UNC, wanamemba wa miungano zingine kama vile UDPS na kadhalika ambao wamekuwa wengi. Mnamo ujumbe wa kwake kasema ya kwamba amefika katika mji wa Bukavu kwa ajili ya kuchunguza namna gani chama imekuweko, kuzungumza na wakaaji kwa ajili ya kutarajia maendeleo ambayo inastahili kwa ajili ya wote, ikiwa na msimamo ya amani. Katika ujumbe ambao ameendeshwa kunako kao ya chama, Modeste Bahati Lukwebo kasema ya kwamba ameendelea na utetezi kwa ajili ya kuboresha na kubadilisha wanamemba wa moja wa tume huru la uchaguzi, na hasa zaidi wamebaki na msimamo ya kutokubali uchaguzi wa rais ambayo inaweza ikaendeshwa na wanabunge. Kutoka kunako bandari Ihusi hadi kunako nafasi ya Uhuru kwenye chama cha kwake, amekuwa akitembea na miguu na akisindikizwa na watu ambao wamekuwa chungu tele.
Upande wake Meshake Bilubi Olengabo ambaye ni meya wa jiji la Bukavu amejulisha chanzo cha kukataliwa mitingi ya AFDCA kunako sehemu ya Uhuru ni sababu hawakujulisha ikulu ya meya endapo wataendesha mitingi eneo hilo. Meshake Bilubi Olengabo julisha kwamba wanaombaga ruhusa kunako ikulu yake masaa 48 kabla ya kuendesha lolote kunako sehemu ya Uhuru.
Mnamo kibarua alichotutumia, kiongozi wa muji hujulisha kwamba watu hao hawakuomba ruhusa. Anajulisha kwamba mitinge ambayo wangeendesha kunako sehemu ya Uhuru ama nafasi nyingine, wanapanaga ruhusa kutoka katika ikulu ya meya wa jiji ikiwa masaa 48 kabla. Meshaki Bilubi anajulisha kwamba swala la kufanya mitingi halina shida na wanawapa ruhusa na vile vile wanawapa hata polisi wa kuwalindia usalama pamoja na waandamanaji. Meshaki Bilubi Ulengabo anajulisha kwamba mitingi ya AFDC ilikuwa ya kustukia, hawakuomba viongozi ruhusa. Kwa ngambo yake anadhani kwamba kuomba ruhusa inasaidia kuandaa nafasi kiusafi na hata kuweka vifaa vya kujikinga dhidi ya COVID-19. Mitingi ya AFDC kunako sehemu ya Uhuru ilikataliwa, huku Modeste Bahati Lukwebo ambaye ni mwanaseneti alionekana akiongea na wanamemba wa chama chake mbele ya ofisi yao kifuani na sehemu ya Uhuru.
Usalama mdogo unaendelea kuripotiwa mjini Bukavu. Tukio la mwisho ni lile lililoripotiwa mnamo kata Ndendere majira ya saa 1 za usiku ambamo akina mama mmoja amekuwa muhanga wa bandia wenye kumiliki silaha. Shirika la raia linaendelea kukumbusha viongozi kwamba jukumu la kulinda raia na vitu vyao linakuwa katika kazi yao.
Ilikuwa inahusu akina mama aliyeshambuliwa na watu wenye kumiliki silaha wasiojulikana. Bandia hao walimpora saki ya mkononi ambamo ndani yake mlikuwa kiwango cha pesa, huku wakifyatua risasi hewani kwa kujitafutia njia. Kutokana na hali hiyo, shirika la raia jimboni Kivu ya Kusini linaomba viongozi waweze kuboresha usalama mnamo kata 20 za mji wa Bukavu. Metre Zoto Sakale, presidenti wa shirika la raia mjini Bukavu, anaomba viongozi waweze kutafuta mbinu za kutumia huku wakitumika pamoja na wakaaji ili kumaliza usalama mdogo.
Usalama mdogo inakuwa jambo ambayo inakuwa ikisemewa kila siku, na sisi tunasema kama hatutabakilia tena kukuwa na lia, kukuwa na imba, kukuwa na dénoncer ama kuandika. Hapana, inabidi sasa tupitie kwa action kubwa kubwa, ili kwamba tukumbushe wakuu viongozi, kila mtu anapasha kufanya kazi yake vile inavyofaa.
Haitawezekana watu waendelee na uwawa. Uangalie mambo ambayo imepatikana Nyawera, masasi kulia kiolela, watu wanaingililia, wanajeruhiwa vikali, nyumba kila mara wanakuwa kiingilia watu ndani ya kata zote 20 za vile ya Bukavu na ndani ya territoire zote ine za jimbo ya kusini. Na hiyo inakuwa shida mnene sana, na tunasema ya kwamba hiyo yote inatokana na wakuu viongozi hawataki kukamata na mambo ya la polisi na kwa mikono mbili. Wapolisie wote wanapasha wakuwe wapolisie wa masusiat na wasusiat wakati ya usiku. Wakuu viongozi waangalie namna gani watafanya hiyo kazi vizuri, pamoja na kucollaborer vizuri na raia, tutapata masuluhisho.
Tukumbushe kwamba hakupiti tena siku mbili bila ripoti za usalama mdogo kuweza kuripotiwa mjini Bukavu na hivyo katika kona nyingi za mji wa Bukavu.
Tumalizie na habari ya afya ni kwamba Profesa Ahadi Birindwa ambaye anatumika katika mkondo wa sekta ya kiganga kunako IEA anahofia maisha ya wakaaji wa jimbo la Kivu ya Kusini, sababu anaona kwamba vile wengi wao hawaheshimu tena mbinu za kujikinga dhidi ya COVID-19. Profesa huyo ameyajulisha mnamo konferensi aliyoendesha kunako IEA Panzi, ikiwa mtaa wa Ibanda. Mwenzetu Rosini Migabo kwa mara nyingine akiangazia.
Mjuzi huyu kuhusu afya amezani ya kuwa ingelikuwa muhimu kuweka vyombo vitakavyochunguza kunako bandari kadhaa, kunako uwanja wa ndege, kunako mipaka kadhaa ili kuweza kupiganisha magonjwa ya korona. Ahadi Birindwa amesema kushangaa kuona ya kuwa watu wengi wanafanya vipimo wakati tu wanataka kusafiri.
Inalomba watu washirikiane, yaani watu wa kila domaine, wale ambao wanafanya sociologie, wale ambao wanafanya medicine, wale ambao wanafanya biologie, hata wale ambao wanafanya economy. Zile domaine zote lazima ziwe fasi moja ili zipate kueleza vizuri ama ili zipate kugérer vizuri ugonjwa huu wa coronavirus. Nafikiri si uhaki kusema kwamba kwa sasa jimbo ya Sud Kivu haina hata kaa moja, kwa sababu watu wengi, kuna watu ambao wanakuja kwa hospitali ya Panzi, kuna watu wengine wanakuja hapa kwa laboratoire ya UEA ili wapate kufanya diagnostic, na kuna wale ambao resultats zao ziko positive. Naweza kusema kwa hayo kuzungumzia mambo mawili. Kwanza ni kusema watu wengi hawafanye diagnostic. Watu wanakuja kufanya diagnostic wakati tu wanatafuta certificat ili wapate kusafiri, kwa sababu hizo ni parmi madocuments ambazo nchi nyingi zinaomba ili upate kusafiri. Pili, ni kusema kwamba base de données ambayo province inakuwa nayo kwa saizi kile ni kwamba haiko actualisée, kwa sababu kuna kwa kaa nyingi ambazo zina watu wanakuja kujifaire tester na wanaonekana wakiwa na ugonjwa.
Konferensi hiyo imeendeshwa mbele ya maprofesa wengi wanaotumika ndani ya mambo ya kiafya kwenye IEA na ilikuwa na lengo ya kuweza kuwahimiza wanachuo wote kuhusu mambo ya korona humu jimboni Kivu ya Kusini. Imeendeshwa kunako mada magonjwa ya coronavirus, ni namna gani mambo yanaendeka humu jimboni Kivu ya Kusini na ni nini wanaweza kufahamu.
La ziada tu na mtazamaji wangu, shukurani uliyekubali dakika chache tuungane pamoja, na ni hapa ndipo tunatamatisha habari za Swahili kwenye runinga. Alamsiki.